Chama chetu huwa sio chama kinachoshindana na vyama vingine kwa ugomvi. Chama chetu kinashindana na vyama vingine kwa sera nzuri, kinashindana na vyama vingine kwa ajenda nzuri, kinashindana na vyama vingine kuwa na maadili mazuri. Na ukichunguza hata viongozi wetu, kuanzia mzee wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ambaye ni mlezi wa chama chetu, ametufunza mambo mengi sana ya maadili pamoja na uadilifu. Na sisi tumeyachukua hayo, ndio tunaotembea nayo mzee wangu, hatuwezi kukuangusha. Tunaamini katika hayo uliyotuachia tumeyarisi, ndio maana unaona leo viongozi wakubwa wa chama cha NCCR Mageuzi wamehama na kuona chama pekee kizuri kinachoweza kulivusha taifa hili sio kingine, ni chama ambacho umekiasisi wewe na sisi pamoja, kinaitwa chama cha ADC. Kwa Mheshimiwa Mlezi, naomba niseme na nitangaze rasmi kwa sasa hapa nchini chama mbadala, chama pekee kinachoweza kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa ni chama cha ADC, ambacho chama hichi sasa kimekuwa kimbilio la wengi, kimekuwa kimbilio la Watanzania. Hatuwezi kusema kwamba chama hiki kilikuwa kidogo, hapana. Chama hiki kimekuwa kikubwa muda wote, na ndio maana hata Mheshimiwa Mlezi alikuwa waziri wa afya, waziri wa kilimo Zanzibar. Sisi kama chama cha ADC tumeona kwamba wananchi wanakatishwa sana tamaa sana sana, kwanza kwenye uhamasishaji wa kujiandikisha wanakuwa wamekatishwa tamaa sana, lakini mbili, wanakatishwa tamaa sana na mienendo ya tume ya uchaguzi. Wanahisi kabisa wagombea wao wanapokwenda kupiga kura, kuna wakati hata mawakala tu wale wasimamizi wa wale wagombea, ambapo mwakala ni mwakilishi wa mgombea, sio mwakilishi wa serikali, anavyoweza kuondolewa ndani ya chumba cha kupigia kura na hilo pengo likabaki wazi na kikabaki chama kimoja kinaendelea kuwa na wakala wake. Kwa hii tuiombe serikali sasa, kwa sababu ya maswali yametoka kwa waandishi wa habari, tuiombe sasa serikali muhula huu, na haya tumeshapigania sana na tumesema tumepata tume huru ya uchaguzi, haya mambo yasijitokeze, kwa sababu hata kwenye serikali za mitaa pia yamejitokeza. Sisi ni mfano, tulikuwa na mgombea wetu kijiji kimoja cha Mwaniko. Mgombea yule alikuwa amekizi vigezo vyote, lakini mgombea wetu aliondolewa na kuachwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi asiyejua kusoma na kuandika, na yupo mpaka sasa ni mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo hii imekuwa ikikatisha sana tamaa. Kwa hiyo hii haitokani na watu wanaohama kwenye vyama. Hii inatokana na taratibu za usimamizi wa wanaosimamia tume huru ya uchaguzi na wale wanaosimamia mawakala na hasa tume yenyewe. Kwa hili hatuwezi kuwasingizia wanaohama.
Chama cha siasa ndicho kwa mfumo wetu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar pekee kinampa raia haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Yaani haki unaipata pahala pamoja tu kwa Tanzania. Hakuna mgombea binafsi. Kwa hiyo lazima apitie kwenye chama. Sasa chama lazima kihakikishe watu wanaitumia hiyo haki. Kwa hiyo usifanye njia ambayo itasababisha huyo raia akakosa hiyo haki kwa kupitia chama chako. Na nawaomba sana, kwa sababu hii ni haki ya msingi na haki yenyewe inakuja mara moja tu katika miaka 5. Sasa kama inatokea mara moja napata haki ya kuchagua na kuchaguliwa, basi ni vyama vya siasa vilivyoandikishwa vyote vihakikishe vinawasaidia wananchi kuitumia hiyo haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa. Huo ni wajibu kabisa mkubwa, na mimi naomba nishukuru sana ADC katika hilo. Hata tunajua kabisa uwanja pengine una mashimo, kuna madimbwi hapa na pale, lakini ndio uwanja wenyewe tulionao kuchezea, au sio? Tucheze hivyo hivyo, tuhakikishe tu kwamba raia anapata haki yake. Kama utawala umekataa kuheshimu hiyo haki, si jukumu letu. Sisi tumize jukumu letu kama vyama vya siasa kuhakikisha wananchi wanapata hiyo haki ya kushiriki katika uchaguzi, ya kupata kiongozi, kupata serikali wanaoitaka, iwe ya serikali kuu, iwe ya halmashauri na kadhalika. Lakini hiyo ni haki ya kiraia, lazima tuilinde. La tatu, hayafanyiki hayo mambo kama nchi haiko salama na amani. Yaani hilo linaweza kufanyika tu, yote niliyosema mwanzo, bado nchi lake iwe kwenye salama na amani. Kwa hivyo suala la ulinzi wa nchi yetu, suala la amani na utulivu katika nchi yetu, suala la umoja wetu lazima tuliweke mbele katika vyama vyetu vya siasa. Na mimi nawashukuru sana ADC, hilo mjitahidi kadiri ya uwezo wenu, mmeendelea nalo kuhakikisha kabisa nchi yetu inabaki salama na amani. Bila ya amani na utulivu hatutakuwa na uchaguzi. Bila kuwa na amani na utulivu, raia atakosa haki yake ya kupiga kura, watakosa haki ya kuabudu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningeomba sana tuendelee na hilo.
Chama ambacho kinaye kiongozi ambaye alikuwa mbunge wa muda mrefu, lakini akafikia mpaka level ya waziri.
Kisha kuwa waziri, maanake nafasi inayofuata ni ya urais, sio? Kwa hiyo ADC kuchukua nchi naona kama ni rahisi zaidi kuliko namna yoyote kwa vyama vingine.
Sisi tulikuwa tuna vifaa mbalimbali vya NCCR Mageuzi kama bendera, na bendera zaidi ya 500. Tutazikabidhi leo na nyingine tutazileta baadaye. Tutazikabidhi kwa mwenyekiti ili mwenyekiti awasiliane na mwenyekiti wa chama tulichotoka aweze kumkabidhi, kwa sababu hatuna lengo baya. Hivi vyama vyote ni vya Watanzania. Tunataka tuone bendera ya NCCR hapa, ya vyama vingine huku na ya kwetu inapepea hapa, vyote vinaonekana. Wananchi watuone, maongezi yetu, mavazi yetu na alama zetu ziko huko mitaani, wananchi wanazisherekea, ili kupanua wigo mzima wa demokrasia hapa nchini. Kwa hiyo kwa ufupi huo, mwenyekiti, nitakukabidhi baadhi. Hizi ni bendera mbele ya kamera. Kwa hiyo nadhani utawasiliana na mwenyekiti niliyetoka ili umkabidhi. Ziko kama 500.